Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu na ninawapenda sana sana. Sasa leo naomba kujibu hili swali ambalo mabinti wengi na vijana wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Pastor, nimemhudumia kila kitu, nimefanya kila kitu kwa ajili yake, lakini bado ameniacha Pastor. Naumia sana. Binti yangu na kijana mwenzangu, nataka nikushauri hili jambo ambalo litakusaidia katika maisha yako ya mahusiano na maisha yako ya baada ya kuingia kwenye ndoa. Sasa, uchumba sio ndoa. Urafiki wa kimahusiano sio ndoa. Kuna mambo ambayo mtu anapaswa kufanya wakati wa uchumba na kuna mambo mtu anapaswa kufanya wakati wa ndoa tu. Sasa, unapoanza kufanya mambo ambayo yalipaswa kufanya wakati wa ndoa, ukaanza kufanya kwenye uchumba, unajitengenezea mtihani na uharibifu mkubwa katika maisha yako. Sana, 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 sana. Sasa, jambo la kwanza, wewe unayesema ulimpa kila kitu huyo mtu na akakumiza, ulimpa kila kitu hicho huyo mtu kama nani kwako? Ulikuwa unampa tendo la ndoa kama nani kwako? Ulikuwa unampa hayo mahitaji yote, oh pastor, nimempangia pango, nimempa kila kitu, nilikuwa namfanyia kila kitu pastor, lakini ameniacha pastor, amenisaliti pastor. Alikuwa ni nani kwako? Ni mke? Hapana. Ni mume? Hapana. Sasa je, kwa nini uanze kufanya uanze kuwaisha kufanya mahitaji ambayo yalipaswa kufanya wakati wa ndoa, umeanza kufanya wakati wa uchumba? Hilo ni kosa kubwa sana sana. Sikatai kuna mahitaji ya dharura au mambo ya dharura ambayo yanaweza kutokea kwenye uchumba, hayo utawajibika tu kufanya. Kwa mfano, mpenzi wako au huyo mchumba wako anaumwa, yuko hali taabani, anahitaji msaada wa kifedha. Hapo huwezi kusema eti huyu sio mchumba wangu, kwa hiyo sio mke wangu, kwa hiyo siwezi nikamsaidia. Hapana. Hapo unapaswa kumsaidia. Kwa sababu gani? Huyo ni mtu ambaye unatarajia awe mke wako au mume wako. Kwa unaweza ukamsaidia kwa chochote kile ambacho unacho. Lakini nataka nikwambie kwamba hakuna dhambi yoyote kuto kumhudumia mchumba. Yaani hakuna dhambi yoyote ambayo utapata eti kwa kuto kumhudumia mchumba. Hapana. Dhambi ni kuto kumhudumia mke au dhambi ni kuto kumhudumia mume kulingana na mahitaji yake ambayo Mungu anataka umpatie. Si unanielewa? Kwa usiwe kipofu, usiwe mjinga ukaumia ukaanza kulia baadaye kwamba oh pastor, nimeumia sana pastor, oh nateseka sana pastor kwa sababu nilimpa kila kitu pastor. Ni makosa makubwa ambayo utakuwa umefanya katika maisha yako. Lakini pia Biblia imeweka wazi kwamba kila jambo na wakati wake. Mambo yanayopaswa kufanya kwenye uchumba yafanye kwenye uchumba. Mambo ambayo yanapaswa kufanya wakati wa ndoa yafanye kwenye ndoa. Tusilazimishane wala tusiwe na kielele cha kuanza kufanya mambo ambayo hatukupaswa kufanya. Binti yangu, labda nikwambie kitu kimoja. Mwanaume akikupenda atakupa kila kitu. Mwanaume akikupenda akikuamini atakupa kila kitu. Hautaanza kusema, hautaanza kuombaomba, oh naomba hiki, oh ninunulie. Lakini hayo yafanywe wakati wa ndoa, si wakati wa uchumba, rafiki yangu. Si umenielewa? Kwa hiyo unapaswa kuwa makini sana. Unapaswa kuwa makini sana rafiki yangu mpendwa. Lakini pia Biblia imeweka wazi, msiyachochee mapenzi. Msiyachochee mpaka atakapoona vema. Wimbo ulio bora 2:7. Msiyachochee. Msiyachochee mapenzi mpaka yatapoona vema. Sasa usianze kuharakisha, usianze kumshinikiza huyo mtu aanze kuhudumia saizi wakati wewe bado sio mke wake. Mbona una kielele binti yangu? Wewe sio mama wa mwenye nyumba bado, Sio mke wa huyo mtu. Mbona unataka kumharakisha kijana wa watu? Mbona unataka kuanza kumpa mzigo hata kabla ya kuingia kwenye ndoa? Tusichoshane kwanza, tusichoshane mapema. Acha tuanze kwenye ndoa hayo mambo. Si unanielewa? Alafu mabinti wengi kwa hili wanadhani kwamba yani wakishaingia kwenye mahusiano basi waanze kuhudumiwa. Hapana, subiri ndoa. Naitwa Pastor Joshua Barton Polela. Namba zangu za simu ni 0788 215 603. Tukutane wakati ujao.